Katika pilka pilka za kuchunga mbuzi, vijana watano wakaanza kupiga soga wasijue kinachowasubiri. Soga ikanoga. Baadaye mbuzi wale walienda mbali. Watatu kati ya vijana wale watano walijisabilia kuwarudisha mbuzi. Sadfa wakakumbana na kiboko hatari, ikawa kila mmoja miguu ni ponye. Mmoja wao alikamatwa na kuvamiwa na kiboko yule hatari. Baada ya kuvunja miguu akatumbukizwa mtoni kama ilivyodokezwa na mmoja wao.
Tulikuwa hapa watu watatu, watu watano. Tulikuwa tunachunga mbuzi na sisi wawili tulikuwa tunakaa pale, tulikuwa tunapiga story. Ghafla mbuzi ikataramuka pande hii. Sasa wale watatu walikuwa wametoka kurudisha ile mbuzi. Sasa wakati wameanza kutoka walikutana kiboko. Walipokutana kiboko sasa wakatawanyika wakakimbia. Kukimbia ghafla akamshika mmoja wetu, na wakati sisi tulitaramuka kule juu tukamkuta akiwa sasa tayari ameshamshika. Sasa wakati tulifika hapa amemshika kichwa, miguu, akamvunja vunja, akaingia kwa mto. Hapo ndio mali tumemfikia.
Wakazi walipaza sauti zao kwa msaada wa serikali, hasa shirika la kuhifadhi wanyamapori KWS kutoa auni na msaada kwa walioathiriwa. Wakazi walikolezea lawama shirika la kuhifadhi wanyamapori KWS kutochukua hatua mwafaka, kwani imekuwa kawaida kama ibada kiboko huyo kuwinda na kufanya kitoweo wakazi. Hiki ni kisa cha tatu sasa baada ya visa vingine viwili ambapo ni mmoja tu alinusurika.
Naomba serikali ifanye kulipa wale watu wameuawa na wanyama wote. Hii si kupenda kwao, hii wakati ya ukame. Wakati ya ukame lazima hii wanyama kuja karibu na watu ndio wapate malisho. Kwa nini uone wakati iko mvua haipatikani watu kuuawa na wanyama? Hiyo inamaanisha wakati ya ukame hawa wanyama wanakuja karibu na wanadamu ndio wapate malisho. Hivi sasa hii mmeona mwenyewe ikiwa ako hapo karibu. Ako hapo ndani ya maji, lakini sio ameamua kijana ndani ya maji, aliwa nje. Hata nyayo sasa hii mchukue iko hapa. Nataka ipatikane evidence nzuri sana. Aliua nje ya watoto, huyu mtoto nje ya maji.
Lawama zote sasa imekolezwa kwa KWS ikiwa watatatua kumnasa kiboko huyo mmoja au watazidi kujitia hamnazo.
Hii inakuanga kawaida ya kwamba kiboko inavamia watoto ama watu wazima kila wakati, kwa sababu hii jamii inaishi hapa ni wafugaji, na mara kwa mara wakati watu wanalisha mifugo yao wakikuja kwa maji huwa inakumbana na shida kama hii ya kiboko. Hii ni kisa ya tatu ya kiboko imewahi tendeka hapa Saka location. Wawili pamoja na huyu kijana wameuawa so far, mmoja ambaye ameepuka kifo, amejeruhiwa lakini ameepuka. Kwa hivyo mimi ninaomba idara ya KWS wachukulie hatua hawa kiboko ambao wanaua kila wakati, kwa sababu sio wote ambao ni hatari. Kuna wale ambao tayari wamekuwa hatari kabisa. Huyu ni yule yule alikula wakati ule Ramadhani, mzee anaitwa Ramadhani, akamjeruhi. Ni huyo huyo mmoja. Wananchi wamejua ya kwamba huyu ndio yule ambaye sasa amekuwa mnyama kupita kiasi, na anakuanga msituni akilisha huko na anarudi masaa ya jioni kwa mto. Kwa hivyo tunaomba KWS waende ofisini washauriane, huyu mmoja ambaye anasumbua watu hapa au akuwe eliminated.
Mara nyingi unapata KWS, hii shirika ambaye inajiita KWS, wako pale kudefend wale wanyama. Sisi binadamu tumewacha mambo ya kuwinda wanyama, lakini sasa imegeuka ya kwamba wanyama ndo wanawinda binadamu. Kama sisi kama binadamu tumeacha kuua wanyama, kwa sababu leo hii hata ukipatikana na mnyama mdogo ambaye anaitwa dikdik, utafungwa maisha ambaye hujawahi fikiria, utapigwa fine ambaye haujawahi fikiria. Kwa nini kuua mnyama iwe ni hatia na bado binadamu kuuliwa na mnyama isiwe ni hatia? So nachosema mimi, KWS ni wasimame pamoja na serikali wahakikishe ya kwamba wanyama hawa wamezuiliwa kuua binadamu.
Khalid Abdirizak Mohamud, Runinga ya Alpha, Tanariver.